Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakuna mtoto mkutano kwa zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kwelikweli hapa kwa mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa, baada ya kuwa amemchana Diva the Boss kwamba Diva the Boss bana, wewe hemu tulie, kwa sababu mimi najua ukweli wote, usijifanye kwamba wewe mimi hunijui. Anapokuja kutoa kitu kwenye mitandao ya kijamii na kuwa na ushahidi wa kutosha. Anamwambia kwamba mwanamke anatoka Arusha ambaye anaitwa Fatuma Mzo, anatoka Arusha usiku wa kuamkia, maana yake ilikuwa ni usiku wa kuamkia leo. Anatoka Arusha anaenda kwa mwanaume wake ambaye ni Abdul. Pale kwa mwanaume wake ni ambaye mwanaume wake ambaye ni Abdul pia ambaye ni mwanaume wake na Diva amepangishiwa, maana yake yule mwanaume anapenda kitonga, unaambiwa amepangishiwa bonge la nyumba, na lile nyumba pale anaishi baba, yani babake mzazi na Abduli, mamake mzazi, lakini pia na mawifi, manake dada zake na Abduli. Diva the Boss yeye nyumba yake ndo hivyo, hawezi kupanga nyumba ambayo anaweza ka afford kuweka watu wote wale. Mara nyingi unakuta mpanga nyumba ya kawaida tu vitu kama vile, lakini mwanamke huyu ambaye ni boss lady anaitwa na Diva the Boss na Mange Kimambi ameweza ku afford kupangisha nyumba kubwa kama ile. Sasa baada ya Mange Kimambi kutoa hiyo siri kwamba Diva the Boss, nimeamua kukutagi leo, sasa hivi mimi nakupenda, so nakupa hai. Fatuma Mzo anaingia Dar es Salaam leo, anaingia usiku huu kutoka Arusha, anaenda kukaa Mbweni kwenye nyumba aliyopanga na Abduli. Wakwe zako baba yake Abduli, mama yake na Abduli na wifi zako wako Mbweni. Fatuma anaingia usiku huu na atakaa Mbweni na familia ya Abduli mpaka Jumatatu ndio anarudi Arusha. Maanake kuanzia siku ya jana usiku mpaka leo na kuendelea mpaka siku ya Jumatatu ndio mwanamke atarudi Arusha. Sasa kama Abduli kweli anakupenda wewe na kama hajaoa kweli, basi akae kwako, alale kwako kuanzia leo hii mpaka Jumatatu. Sio aje ya bip aondoke, mfungie ndani mpaka Jumatatu. Tena kama vipi uingia na live kabisa Instagram, yani asikudanganye sijui yuko wapi, sijui anatibu nini. Hapana, mke wake mwenye mihela amekuja. Kwa hiyo lazima ataamua kwenda kwa mke mwenye pesa. Watu kwenye comments hapa kajitokeza wamekuwa ni wengi kweli kweli. Wasema Mange upo Marekani lakini unajua ratiba ya mtu Tanzania. Shikamoo dada wa taifa. Kwa hiyo Mange ndo kungwi wa Diva, maana unampa mbinu za kivita kweli kweli. Unampa mbinu za kivita kweli kweli. Unasema kwamba sasa Diva angenyamaza tu awe bize na face yake kwanza. Wasema vita ya leo ni kali kuliko Ukraine na Urusi. Lakini huyu hapa akaja kumwambia Mange Kimambi kumwambia kwamba we naye vita gani, mbona mtu na shoga yake tunafundana tu. Wasema Diva, una hakika mganga hajamloga kweli? Wewe ni mjinga, ndo maana ndoa zimekushinda. Mwanamke afisa mpelelezi kama wewe ni nani? Wasema tunauza mbuzi bei poa. Okay, matangazo. Wasema yani dada katoa siri ya mtungi, alipewa na kata. Nasemaje, hii imeenda kweli kweli. Wasema hawezi kukujibu huyo Damange, kwani ndio anaona penzi lipo site, kashalogwa huyo maskini wa Mungu, kwisha habari yake. Zadu, hii ndio maana halisi ya inside scoop. Wasema kwamba ila Diva alikuja mwenyewe analia, watu tukampa pole. Sasa hivi atalia zaidi, Mange anazijua za ndani zaidi. Tumwache tu. Wasema unaweza kumuua mtu kwa pressure, wewe dada wewe hapana. Diva nikimwambia ukweli anakupa block. Muda huo mimi nimecomment huko kwa Mange kani block kwake. Ngoja nikae Insta mpaka Jumatatu nione mambo yatakuwaje. Wasema leo atahakikisha anamganda huyo mwanaume, wataingia Insta live wote watatu kwa pamoja. Mange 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 utaua mtu na kuna kuaga na lile tumbo la kuhala halafu kinyesi hakitoki. Tuache basi Diva wetu, dada wa taifa. Unafanya Diva akoswe amani. Wasema Sterling kagoma kufa, picha bado inaendelea. Wasema akabe hadi Jumatatu sio. DJ mlete Mange Kimambi na sumu ya Alikiba. Yaani dada upo Marekani una ratiba za mtu wa Tanzania, nimekushindwa wewe mwanamke. Wasema mie nacheka tu kama mazuri. Unaiweza na kupenda mpale wangu. Wasema kwa hiyo Diva na mganga wamerudiana. Kweli nimekubali wanaume wameanza kuadimika jamani. Jimama bosi kabisa kweli, amekosa hata mkurugenzi wa mchongo huko Arusha, anaenda kukaa na huyu mganga. Kwa kweli ni aibu kubwa sana ambayo mimi siwezi kuvumilia. Ni ujinga kwanza. Basi kwamba we achana na anaonekana kama chizi. Mapenzi yameshamvuruga mwanamke.
Diva the Boss asivi hajielewi kwa chochote, hawezi akaambiwa akaelewa. Mapenzi yameshamvuruga jamani. Yaani usitake mwenzio asiende kazini ila afanikiwe, huu ni mtihani. Mambo kwa kweli yamekuwa ni magumu sana. Diva, pole yako mwaya, uliyataka mwenyewe kuolewa na mganga, sasa ndo siri unapewa hiyo. Wanasema kwamba Mange na Zandani bora andazi, mie moyo unadunda kweli kweli. Mfano tuseme Fatuma akiailisha kwa vile umeposti, je, Diva itakuwaje? Mambo mbona itakuwa ni hatari kweli kweli. Diva, kuna huyu hapa anasema kwamba Diva ukweli lazima ukupate. Anasema kwamba kweli Mange we huogopi kurogwa, yani jamani wewe ni hatari. Huyu hapa anasema kwamba haya yote aliyataka mwenyewe, mwacheni amkute tu hata kama akifia kwenye ndoa. Wasema wewe kipepo, wewe una shida kubwa sana dada wa taifa. Sasa mimi nilichogundua huyu mganga anataka kutuonyesha kuwa anamudu Diva atakavyo yeye mwenyewe. Yaani dawa zipo nyingi na Diva the Boss hana ujanja wa kuchomoa. Huyu mwanaume ameamua kumtengeneza dondocha. Ameamua kulitengeneza kuwa dondocha lake, analitumia vile ambavyo anakuwa anataka. Ila dada Mange wewe ni kiboko sana. Hapo itabidi mganga apate safari ya kwenda kutoa majini Tanga ili tu boss team ziweze kuscore. La sivyo mganga hajui atafanya nini kiukweli. Wanasema kwamba dada ungemshtua baki na ujinga wake. Yaani kiukweli haya mambo ni hatari. Hizi ndoa za mjini kiukweli zimeshakuwa ni changamoto sana. Diva the Boss ameambiwa ukweli wote, lakini hataki kuelewa, hataki kusikia wala hataki kumuelewa mtu yeyote. Yeye ameamua kuganda na mganga wake, agande mpaka pale mauti atakapomkuta. Aendelee tu, acha abwabwaje. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio maoni gani? Weka comment yako hapo chini. Kama ndio mara yako ya kwanza kwenye channel hii pendwa 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo tutakutana nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijali kwa taarifa nyingi zaidi.